Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupenda nafasi zote mturuki mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mamake Wema Sepetu. Mange Kimambi bana amejaribu kuelezea vitu vingi sana ambavyo vinamhusu Wema Sepetu, lakini vile vile mamake na Wema Sepetu. Mamake na Wema Sepetu sasa hivi ana trend kweli kweli baada ya kuonekana ni mama ambaye anachukizwa na tabia za mtoto wake ambaye ni Wema Sepetu. Yaani yeye kuwa anachukua tu wanaume, lakini yule mwanaume ana date naye, mwisho wa siku anakuja kuachana. Yaani anachotaka mama yeye ni kuweza kuona binti yake anachumbiwa kabisa au anakuwa na mpenzi, afu yule mpenzi anaenda kumtambulisha nyumbani, ila sio kwenda kujitambulisha tu kwa watu ama kujipost Instagram. Yaani hicho kitu mama hapendi kabisa, yaani hicho kitu hataki, na ameenda mbali sana kwa sababu Whozu ambaye ni mpenzi wa Wema Sepetu ambaye anaishi naye kwa sasa yuko pale kwa Wema Sepetu, anaishi pale. Kwa hiyo hataki kabisa kuona hicho kitendo mama yetu, mama yake Wema Sepetu amechukizwa, ameona kwa kweli Wema amekuwa mtu ambaye anatumika tu kwa watu, anapata umaarufu, atambulika zaidi, lakini mwisho wa siku yale mapenzi hayadumu. Sasa ya nini yote hayo? Kwa anakuambia ni bora mwanaye akabaki kuwa hivyo hivyo single, lakini sio kuendelea kuwa kusemekana na mpenzi, afu yule mpenzi mwenyewe tuna mitandao, mpenzi hajawahi kufikishwa kwa ndugu na jamaa, mpenzi mara si nini nini. Ni vitu ambavyo anaweza kuongea kwa hasira kwa kweli mama wa watu, akisema hapendezeshwi na hiyo tabia, ni bora mwanaye akabaki kwa single. Hizo tabia za watoto wa kike anasema sio nzuri, unaamua kujichukulia maamuzi na kuja kujitambulisha mara mpenzi wangu mimi, mpenzi wako wapi, wakati nyumbani huja kumfikisha. Hicho kitu ni kitu ambacho kinamkera kwa kweli mama watu, hapendi hiyo tabia na anachukizwa nayo sana. Sasa Mange Kimambi amekuja akabidi aelezee kuhusiana na hiyo video ambazo mama alikuwa anaonekana akifoka kweli kweli, mama akiwa na hasira, mama akiwa anaonekana hajapendezeshwa kabisa na hicho kitu ambacho kinafanyika kwa mtoto wake. Mange akaposti hizo video akaja kusema kwamba dada yenu ndo naamka, huyu shemeji yenu inabidi nimwache, hana nia nzuri na mimi, kulala gani huku mpaka napitwa na mambo. Akasema kudos mama Sepetu, kudos mama, nimekupenda sana mpaka nimekupenda tena. Huyu mama kachoka kuona mwanaye anatumika na mijanaume kila siku. Huyu mama kachoka Wema kutumiwa na wanaume kupata relevance. Nimemuelewa mimi hapo, issue ni mama kama ni mama kuona live kabisa mwanaye anatumika na Whozu. Kudos mama Wema. Huyu mama ana maumivu makubwa sana. I'm sure angetukana kwa watu kwa majina hapo, hata mie angenitaja. Huyu mama kama kuna kitu alikataa ni Wema kuishi kwenye macho ya watu. Huyu mama alinigomea kabisa mwanaye kushiriki Miss Tanzania, na sababu yake ilikuwa ni Wema kuishi kwenye macho ya watu. Nilimuomba sana, nilimuomba sana karibia mwezi mzima kunipa mtoto nimpeleke Miss Tanzania. I took me kushinda nyumbani, ilinichukua mimi kushinda nyumbani kwake kila siku mpaka alipo trust nitamtake care huyo mtoto huyo kwenye macho ya watu. So hapo ana machungu mengi sana. Anasema kwamba kabla hajamzaa, oh, sasa mbona hukumtake care? I did my best, ila what happened, kilichotokea kilitokea. My point is, huyu mama kapatia kila kitu, mtoto wake anatumika na mijitu kila siku for what? Fred Vunjabei na Frank Knows, nyie si mnazo hela za kushtua. Nyie sio kwamba Frank Vunjabei, Fred Vunjabei na Frank Knows, nyie si mnazo hela za kushtua vidada vya mjini, mnashindwa kumfundisha na mdogo wenu jinsi ya kutengeneza pesa ili naye awe mwanaume wa mjini. Hata tunda mwisho wa siku kilichomshinda ni huo ublock. Mwanaume anajikaza cause she has given up on herself. Nadhani kuna mwanaume na hazani kuna mwanaume wa maana wa kumpenda huko nje. Yaani Wema ameshajikatia tamaa sasa hivi, she just settling. Ameamua tu kukaa na kuachana mambo ya mapenzi.
Akasema lingine ni kwamba hapa kuna funzo kubwa sana kwa sie kina mama tuliozaa watoto wa kiume. Jamani, tuwasomeshe na kuwafunza kutafuta pesa, la sivyo watadhalilika kama hivi. Mwanaume bila hela aisee unaonekana kama kituko duniani. Mwanaume unaishije kwa mwanamke jamani? Akasema ka aisee, ni halali mama watu aweze kugomba, aweze kufoka kweli kweli. Kwa hiyo inaonekana ni kweli mama watu ameweza kuongea ukweli ambao ni ukweli ambao unagusa kwamba jamani, anachokiongea mama ni cha ukweli, kwa sababu Whozu kama Whozu amekuwa ni mtu ambaye ni tegemezi kwa Wema Sepetu. Yaani unapomwona Wema sometimes anapambana kweli kweli kuhakikisha anapata chakula, Whozu anakula, unajua zile. Kwa hiyo ni kama vile mshikaji ni tegemezi sana kwa mwanamke. Ndio maana mama mtu ameamua kuchaluka kweli kweli, ameamua kuongea mazito na Wema kama anachukia achukie, lakini yule ni mama mzazi na kaongea ya kwake na kamaliza. Kwa hiyo kama unamsikiliza mama basi msikilize, na ukiamua kususia we susia tu, lakini kasha kwambia mahusiano ya hivyo yameshachoka, kwa sababu huyu ni mzazi, ameona mambo mengi, alafu pia ni mtu ambaye yeye kipindi chake anaolewa alikuwa haya mambo ya kuwepo. Yaani mtu alikuwa akimpenda mwenzake, ameamua kuishi naye, basi anaenda kujitambulisha kwa wazazi wake, lakini sio nyie mwanamke unakuwa unaamua kuchukua maamuzi na kumtambulisha kwa rafiki mara mtandaoni huko, inakuwa sio shikaji, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo mama watu apendi hicho kitu, na anamwambia kwamba mimi nampenda mwanangu, lakini hizo tabia anazozifanya sio nzuri. Walikuwepo madada wengi by the way pale, mastaa walikuwepo wengi, kina Wema Sepetu, kina Hamisa Mobetto, na wengine ambao hawana ndoa kabisa walikuwepo. Kwa hiyo mama watu akawa ameamua kulalamika kweli kweli, na sasa hivi kila moja ni kama vile wanamcheka Whozu, wanamuona kama vile ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo wanakuambia Whozu ajitafute sasa. Yaani kama Whozu anajitafuta basi ajitafute kweli kweli, maana anakuelekea sasa ni kwenda kupata mabaraa bure. Apambane tu, apambane kadri ya uwezo wake wote, ajihakikishie anapata pesa zake, na yeye kama ni kuchukua mwanamke amchukue. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati.